Yep, kama nilivyokuambia leo nitatembea, si unajua nimetembea kweli kweli mpaka nakunywa maji haya. We, imekaa konki sana. So, naitwa Chidi Msafi kule YouTube ni Mwanahabari Media. To subscribe, usisahau ku like na ku comment. Shusha comment like babe, then like, afu kusubscribe ni lazima mzee baba. So usikae kiwaki sana. Inakuwaje yani upite tu bila kusubscribe, kwa sababu usipo subscribe da itakuwa noma sana mzee baba. Yani subscribe. Ila katika tembea tembea zangu nimedondoka Asante Lodge leo. Si unajua nipo na mazingira fulani, nimeenda pale kwa kina dada nikauliza vipi hapa mzazi? Kaingia nani? Unajua hapa unaingia wasanii wakubwa wakubwa tu mzazi. So akaniambia kuna upcoming hivi hivi yupo. Anaitwa nani? Ah, wakasema hatumjui. So nenda pale mkamcheki kwanza. Nikasema okay, ni konki. So na mazungumzo naye hapa na pale kuhusu kazi zake na talent yake ya muziki. So tujue leo yupoje yupoje, kwa sababu nasikia anakuja na moto sana, yupo on fire. So tupate habari zake kwanza yeye. Yep. Oi, ni aje mzazi?
Kama kama baba.
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Naona ile ile mzazi umekula kali nini?
Yeah, that's good.
Maji kama yote.
Ah, kawaida.
Vipi mzee baba? Shwari kabisa. E bwana, jina lako unaitwa nani?
Good, good. Paulo kama Paulo.
Paulo kama Paulo. Paulo nani sasa mzazi? Kwa sababu Paulo hii imekaje kaje? Mtuambie kwanza wewe Paulo nani?
Paulo jina langu kamili, yani mimi jina langu kamili ni Paulo Charles Masanja.
Paulo Charles Masanja.
Yeah.
Limekujaje hili jina mzazi? Masanja ni ukoo au ni aje?
Masanja ni ukoo.
E bwana, ukoo Masanja au Masanja? Masanja namjua mimi, so ni kikabila au ni kifamili tumekuja hivyo. Na udugu na Masanja yule tunamuona katika nanile vichekesho.
No, no, no.
No kabisa hakuna hiyo.
Ni Paulo Masanja, Paulo Charles Masanja ni baba yangu mimi Charles, babu yangu Masanja. Yani jina la nyumbani kabisa. Lakini sasa katika mziki nimefanya tu nikalikata, mimi sikutaka mambo mengi sana kwa sababu mimi sina management na nipo mimi kama mimi, ndio maana nimelikata tu. Endapo nitaingia kwenye management watasema nao kwamba ili hatulitaki au tunaitaka tulifanyia kazi.
Wewe bwana, mbona nimepita pale kuna dada anasema huyu upcoming anakuja kwa kasi sana, afu unaniambia una management na kuwaje hapo mzazi? Sijapata nanili yako vizuri. Hebu niweke wazi.
Lazima ujiamini, na sijaweka public kwamba sina management, ila nafanya tu mwenyewe kama mwenyewe, ila sijamwambia mtu. Ila kwa mtu mwingine atakavyoona ataona mbona jamaa yuko hivi, hawezi kujua kwamba niko vipi.
Kwa hiyo hutaki kuwa na management kwamba unaona haina faida yoyote au umeamua tu kwa mwenyewe? Yaani kwamba unahitaji kuwa na management kwamba ikubebe au kwamba umeamua kwa mwenyewe sasa kwa sababu unajiweza.
Kuwa na management inahitaji sana, lakini inabidi kwanza mtu anapo management aone kwanza kazi zako, umeelewa? Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kwanza, alafu kazi zile atakazozisikia ndo atafanya mambo mengine, maajabu yanatokea. Ndio maana nalivuta hilo tundu nalipanua ili likitoboka wasiweze kulishona.
Bwana mzazi, unafanya muziki wa design gani?
R&B
Ni wewe una muda gani katika muziki wako toka uanze nini? Ni muda gani ambao unao wewe kama wewe?
kwanza rasmi, kwanza
Kuanza rasmi kabisa unasema mimi naimba, ni muda gani ambao ulianza kuimba?
nimeanza 2019.
2019 ndio umeanza kuimba au vipi?
Yeah.
Ilikuwa wapi hiyo mzazi? Na nani aliyogundua kipaji chako kwamba unajua kuimba?
Ni blaza yangu.
Ni blaza wako.
Yeah.
Blaza wako anaitwa nani wewe?
Emmanuel
E bwana Paulo, leo tunamhoji maswali, si unajua? Ya, amejibu konki sana kwamba Paulo Emmanuel ndio mtu ambaye alombless kabisa, aliyosema kwamba yeye anajua kufanya sanaa, si unajua? So Paulo kama Paulo anaishi wapi mzazi? Huyo tumpe like yake hapa.
anaishi Mbagala.
Anaishi Mbagala. Wewe mwanangu atakunyambia kwamba toka uanze, yani toka ukue, hujawahi kuwa na msichana?
Nishawahi kuwa.
Ushakuwa naye. Kwa hiyo sasa hivi inakuwaje?
Yeah.
Au una msichana kwa sasa hivi?
Baadaye tukakaliana mbali tu kwa sababu sasa hivi nasimamia sana kazi kuliko mapenzi, nasimamia sana kazi. Kwa hiyo napenda nifanye kwanza kazi, ile kazi inafanyika kazi.
Bwana, hii hapa ni live YouTube mwanangu, so imekaa konki sana kule YouTube, tupo hivyo, subscribe. So hem, kwanza tujibu swali letu hili, hatujakaa sawa na wewe. Umesema kwamba unasimamia kazi tu. So baada ya kazi zako kumaliza, nani yeye unatarajia kuwa naye tena au kwamba umwache moja kwa moja?
Sasa hiyo baada ya kazi kuisha ndo tutajua nafanyaje. Sababu unaweza kurudiana naye, unaweza usirudiane naye.
Hivi kwa nini katika shughuli zako hizo za kisanaa, kwa sababu sasa hivi tunaona management zinaua watu. Kuna msanii kama Alikiba eh? Ah, management inamuua sasa hivi promotion. Kuna mtu anaitwa Konde Boy alikuwa Wasafi pale. Tunajua Harmonize anajulikana hivyo. Hivi wewe kwa nini wewe kama wewe usitafute mkwanja wa maana alafu ukajitoa mwenyewe?
Inakuwa ni ngumu kwa sababu sanaa kama sanaa huwezi ukatoka kwa hela yako. Na sidhani kama kuna msanii ambaye ashawahi kutoka kwa hela yake. Sina uhakika huo.
Oh, bless sana. So Paulo akasema kwamba hakuna msanii aliyotoka kwa hela yake. Hem, kwanza tumuulize swali la kizushi kwamba ni aje mzee baba, ni aje? So unatarajia kuachia nyimbo mpya au una nyimbo mpya wewe kama wewe?
Nishaachia ngoma na nyimbo mpya tena, muda sio mwingi nitaachia, iko tayari yani, iko nishatengeneza, ishamixiwa, Yaani iko jikoni kiufupi. Yeah.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi mzazi?
Zilizoachiwa au zilizopo jikoni?
Zilizoachiwa namaanisha.
Zilizoachiwa ni moja, Hadi Milele.
Inaitwaje ngoma? Hadi Milele. So hiyo Hadi Milele, kama Hadi Milele ni nzuri sana, yani unaikubali kuliko ngoma ambazo unataka kuziachia.
Mi kazi zangu zote nazikubali.
Bwana, huyu hapa anaitwa Paulo Mzee Baba. So tupo naye tutakula good time, ila kwa sababu hii ni live YouTube, kwanza atupe laza. Unajua wa mashabiki wanataka laza kidogo, atupe laza tusikie sauti yake. So kwanza tuimbie hiyo Hadi Milele ipoje, au kama una nyimbo yoyote Mzee Baba, watu tunataka laza sasa hivi. Watu washaweka masikio, washawaka na washa subscribe. Unajua tunaambia sana watu wa subscribe, so wanataka kusikia sauti yako. Kwanza tupe laza sasa.
Kwanza kako simple simple, kako doro doro, hakanaga maringo ringo, sikafupi kama tindo tindo, tumetoka mbali kama Movies kingo kingo, hapendagi stress akiniona mie, akiniona mie, kibonge mwepesi unamonaje, unamonaje, ananipa raha, wanang'ata kucha huku akivuta shuka, hapendi karaha, na nataka nimbebe milele wake yeye hadi milele.